Chini Edo. Edo kwake Jose. Anachukua mzee mzima Geoffrey. Anaingiza katikati ya kumtafuta Joshua. Joshua na mpira Joshua jezi anapitishia Abdul. Abdul! Wanaandika bao Tunduma Veteran. Ni shangwe na nderemo. Wanaandika bao Tunduma Veteran kupitia Abdul. Jezi nambari 9 mgongoni. Anaipatia Tunduma Veteran bao la kuongoza. Abdul Rashidi. Ehe, ni pasi safi aliyotolewa na Joshua. Kama anahitaji kwa ngari bwana.
Shabiki wa kwanza wa Tunduma Veterani.
Wa. Hajapata kitu. Buna anaweka pembeni huko kwa jezi nambari 6 mgongoni. Nyagawa Makambako Veterana. Kamugisha na kifua anacheza kwa kisigino kwake Joshua. Joshua anamwekea Kamugisha kwake Joshua. Mpira unakuwa ni mwingi unatoka nje. Ima anatokea Samu anababatiza bado Ima. Eliud anasafisha kabisa Eliud, mpira unakwenda nje, unakuwa ni kurushwa kuelekea katika lango la haraka. Anacheza tena Eliud kwa ameanza kwa Kimbuni, Mbuni kwa Kimbuna. Mbuna cheza vizuri kabisa Makambako Veteran hawajapata kitu.
Asante, wakati muda huo tunafanya sabu.
Juju kule anakamata vizuri kabisa sana
Asante, wakati muda huo tunafanya sabu. Tunduma anakwenda kufanya sabu, anakwenda kutoka Abduli Rashidi nambari 9 anaingia Ramadhani. Asante.
Aza kwake Kibuti anatolewa nje, mpira unakuwa ni kurusha.
Asante, tunakwenda kufanya sabu.
Anachukua Mbuni anaondoa bado ana Eliud.
Kazi ya meja.
Ehe, namuona Robert Kasunga Meja.
Mheshimiwa Meja.
Ehe, anaongoza ulinzi hapa namna hiyo na miwani naona Jese anafinya. Yeye kabisa Mbuna. Mbuna anaingia anacheza Eliud huku kumtafuta Geoffrey Kingae. Kingae anaweka pasi mbovu sasa ya Jose anaondosha kabisa Jose kumtafuta Ramadhani Mlango, anaweka chini Mlango. Mlango Ramadhani jezi nambari 7 super sabu. Anaganga mara kule Kibuti. Kibuti jezi nambari 11 mgongoni anafinya, anarudisha kwa Mlango, anazuia vizuri kabisa wachezaji wa Makambako Veteran. Anaangalia anze kwa nani, anapatia jezi nambari 13 mgongoni. Haraka haraka anapiga katikati hapo kwa jezi nambari 13 mgongoni Kihombo. Kihombo anatanguliza huko kwa jezi nambari 6 mgongoni. Kisha Alex bado anamwacha Eliud na mpira anatoa mpira naye. Kingae Eliud anatisha, Eliud anadumbukiza bali mpira unakwenda nje, unakuwa ni wakuru. Mpira anaweka cheza vizuri kabisa jezi nambari 13 mgongoni. Kihombo anasafisha. Buna anaingiza kule chini kule kumtafuta Edo, namna gani anacheza vizuri kwa kichwa sasa anachukua jezi nambari 6 anapenyeza kule kumtafuta Ima. Ima anatokea vizuri kabisa, Shaibu anagonga tik tak kumtafuta Jofu. Namna gani hapa anachukua sasa Makambako Veteran. Jezi nambari 7 mgongoni Luanja anamwachia jezi nambari 16. Anachukua vizuri kabisa Edo anamwekea Jese. Jese anafinya vizuri kabisa, mwacha Shaibu. Shaibu anaweka kwa Edo. Edo anapiga ndefu kuu, hakuna mtu. Tisha Mbuni, ondoa vizuri kabisa Edo. Anachukua Kibuti. Anaingiza kumtafuta Joshua kule mbele. Joshua na mpira anafinya, mtu anapita Joshua. Joshua anamwekea Alex Kamta. Jaribu na kwenda juu kuwa ni goal. Sam team captain tinga tinga naza kwake Eliud. Eliud anampa kwake Kingae. Kingae kwake Kibundu Veteran anaingiza ndefu kule kumtafuta Edo. Edo nje unakuwa ni kurushwa kuelekea katika lango la timu ya Tunduma Veteran. Wanachukua sasa Makambako, anaweka chini kule kwa Ima. Ima anafinya Shaibu na Ima. Ima na Shaibu sasa. Ima anatembea na mpira Ima, jezi nambari 9.
Tano Mwakapala nambari 13 anatoka nambari 17. Hawa ni Tunduma Veteran.
Asante. Naona
Nambari 17 anaingia Lugano Mwakapala nambari 13.
ulinzi.
Mawani haya saizi hapa yanaangalia Zambia.
Wararara, wanaona hadi utumbo. Anacheza vizuri kabisa Job Kinga hapo. Anatokea vizuri kabisa, anaondosha Sewa. Anacheza kule Jofreki. Anaondoa vizuri kabisa Eliudi. Ili swala bana.
Asante kamanda, asante kamanda.
Bwana. Joshua na mpira. Finya vizuri kabisa Joshua. Asante Joshua. Anaweka kwake Jose. Jose kwake Joshua.
Joshua anamwekea Kibuti. Hatari pale Kibuti. Anza kwa kicheza, piga mashine kule. Aha! Wararara. Sentimita chache inakwenda kutembea juu ya nyavu. Mama anahitaji kwa mbali bwana.
Shabiki wa kwanza wa Tunduma Veterani.
Samuel Alioba Jembe, ni kapteni wa timu ya Tunduma Veterani.
Ndio. Ndio.
Tulijipanga sawa sawa. Tulijipanga sawa sawa na ndio maana tumefanya kinachowezekana mpaka tukachukua ushindi. Ni kwamba ni kujituma, wachezaji wamefanya jitihada za kujituma na kuweza kupata ushindi. Kweli kwa hii ilizingatiwa, kulikuwa hakuna vijana zaidi ya magolikipa kwa kanuni zinavyoeleza.
Zaidi
Kanuni zinavyoeleza. Na cha msingi ni wasisitizie tu kufanya mazoezi kwa ajili ya kulinda afya.
Tobias Manua, kapteni Makambako Veterani.
Wachezaji na viongozi ndani ya uwanja, timu 10 haraka haraka mbele ya jukwaa kuu.
Mpira ni mchezo wa kimakosa. Tumejitahidi kufanya mbinu zetu lakini tumeshindwa, wenzetu wamejitahidi, wamefanya mwalimu maelekezo yake, wamepata ushindi.
Natambua uwepo wa CD
labda unaweza kutuambia labda hawajakiuka sheria labda kwa maana timu nyingi tunaona veterani mara nyingi wanawekaga vijana. Vipi unazungumzia vipi, waleka vijana au mmepambana wazee kwa wazee?
Kwa wastani si maveterani tunaonyesha mfano mzuri kwa vijana. Lengo letu ni kuwaonyesha vijana ambao wanachipukia ili kuweza kutuona sisi kwamba tulicheza mpira wa aina gani, na tunachowaomba sisi vijana wajaribu kutuiga kufuata yale tunayoyafanya sisi ili iweze kuwasaidia katika michezo, kwa sababu sasa hivi mpira wa miguu ni mchezo wenye faida, wenye ajira.
Wakati muda huo tunasokezana hivi pembeni kidogo, mashabiki uwanjani hapa, tuwaache wachezaji na viongozi wa timu tu. Asante mama kule nyuma, kama ni kiongozi baki, ila kama ni mshabiki tukae nje ya uwanja hapa, tuwaache.
Kwa hiyo tunawategemea wafuate nyenzo tunazozifanya ili waweze kufanikiwa na wao.
Na Salaganda
Nitakueleza.
Ndio.
ni kocha wa Tunduma Veteran.
Lakini mimi niko mbele hapa
Asili ya ushindi ni kwamba tulijipanga kwa maana ya kufanya mazoezi ya nguvu, tuliandaa timu kisaikolojia, tuliandaa timu tukaenda kuweka kambi Malawi kwa ajili ya mashindano hayo.
hizi timu zilikuwa timu 10. Hiyo mikoa nafikiri mwenyekiti wangu ataifafanua baadaye. Nisiwe msemaji mengi, nataka tena muda nataka tugawe zawadi.
Tulikaa Malawi Lilongwe pale wiki mbili, tukaeleza timu siku mbili kabla ya mashindano.
Nimkaribishe moja kwa moja mwenyekiti wa wazee Tanzania Gibson wa timu ya Tunduma Veteran.
Ndio ya michezo Tunduma hapa kuna vijana wengi wana vipaji, lakini sisi kama wazee Tunduma Veteran tumeamua kuonyesha mfano ili watu waige. Tunduma ni mji mkubwa sana, unahitaji kuwa na timu ambayo inacheza ligi kuu.
Nashukuru sana wakazi wote wa mji wa Tunduma.
Sisi ni wachezaji tulicheza mpira zamani, lakini hii tumetoa ni changamoto ili wadau wajitokeze kuandaa timu za vijana ili tuweze kushiriki mashindano na hatimaye timu Tunduma tuwe na timu ambayo inacheza ligi kuu.
Namuomba Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, viongozi wote wa ulinzi, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya
Tumecheza mechi 5, tumeshinda mechi 4, tumedraw mechi 1.
haya hapa leo, kwa kweli tunashukuru. Huyu ndio mwenye mpira wake.
Kevin Protas ambaye ni meneja wa Tunduma Veterani. Nafurahi sana kwa sababu sikutegemea, kwa sababu kila siku tunaenda kwenye mashindano tunashindwa kupata kikombe, lakini leo hii Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata kikombe. Tumetumia ushindi na uwezo ambao tulikuwa nao. Tumefanya mazoezi kwa muda mrefu, tumejiorganize timu kitimu, tumekaa vizuri na tumefanya vizuri, ndio maana tumepata ushindi huu hapa.
Na maligi na kila kitu. Tumalize swala letu mara moja.
Kwa hiyo niseme tu kwamba siri ya mafanikio ni maandalizi.
Msuya, Msuya, twende kule.
Tumesafiri, tumeenda mbali, tumeenda mpaka vijijini kupata raza tofauti tofauti.
Kule chini. Wale viongozi ambao bado hawajafika tunaomba mara moja, dakika 5 hazizidi tuweze kuondoka.
Tumecheza na vijana sio wazee tu, ili kuweza kupata mazoezi ya kutosha kwa ajili ya kufikia hatua ya ushindi.
Karibuni. Tunduma.
Veteran tunazingatia umri. Huwezi kucheza kama una umri chini ya miaka 35. 35 and above ndio wanaoruhusiwa kucheza. Wadau wa michezo waige mfano wa Tunduma Veteran. Organization yetu namna tulivyo na namna ambavyo tumewaandalia bonanza hili la kitaifa vizuri.
Ndio makamu wa rais wa timu.
Ndio.
Presida.
Ndio.
Yani nawapongeza sana vijana wangu. Wamefanya kazi nzuri sana. Yani kombe lije huku alafu liondoke, ingeniuma roho sana. Yani ningejiuzuru leo leo. Lakini leo yani nawaahidi vijana wangu kwamba watakula mbuzi za kutosha. Mbuzi za kutosha.
Naitwa Herode Langsi Kivava. Ni mchezaji makini na matata sana katika timu ya Tunduma Veteran Tunduma, familia moja. Siri ya ushindi huu nafikiri ni mshikamano tulionao, upendo. Timu yetu imesheheni sana watu wa aina mbalimbali. Kuna maaskari hapa kwenye vyeo vyao, kuna madiwani kama mimi mwenyewe unavyoniona ni mheshimiwa diwani wa kata Tunduma mjini, lakini kuna viongozi mbalimbali wa serikali wakiwepo watumishi wa umma katika halmashauri ya mji wa Tunduma na mkoa wa Songwe kwa ujumla waliojiunga na Tunduma Veteran. Kwa timu hii imesheheni vipaji na watu wenye discipline. Kwa viongozi wetu wanatuelekeza vizuri, tunapokea maelekezo, ndio siri ya ushindi, na ndio maana unakuta ndio timu bingwa katika mashindano haya. Lakini pia nadhani ilikuwa ichukue pia kuwa ni timu yenye nidhamu kuliko timu zingine zote, kwa sababu hatujapewa kadi yoyote katika mechi zetu 6 tulizocheza, hatujapewa kadi ya njano wala nyekundu. Kwa hivyo ni namna gani tunaonekana tuna nidhamu na tunacheza mpira wa fair play wa kisasa ambao ni wa watu wazima. Nadhani tumetoa fundisho zuri sana kwa vijana wetu wanaokuwa kwamba mpira unachezwa hivyo kwenye viunga vya uwanja, sio mpira unageuka kuwa ngumi. Kwa hivyo nataka nikwambie mtangazaji wa J Media, Kwamba tunamshukuru Mungu sana kwamba tumemaliza mashindano, hatujapata hata mtu mmoja aliyepata majeraha ya kuumizwa sana. Na mimi nilikuwa upande pia wa msaidizi wa daktari aliyekuwa anatibu wachezaji uwanjani. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana, hakuna mchezaji aliyepata majeraha katika siku zote mbili na timu zilikuwa 10. Kwa hivyo inaonyesha namna gani wazee wanaweza kucheza mpira wa kisasa na mzuri wenye kuvutia washabiki. Nafikiri Tunduma kuna vipaji, Tunduma kuna wachezaji na kuna vipaji vikubwa sana, isipokuwa tatizo ni kwamba wafadhili wamekuwa tatizo sana. Ukitamka mpira hawezi kukudhamini, lakini akisikia harusi dakika moja laki laki wanachanga, lakini ingekuwa mpira hata ukisema 10,000 10,000 hawezi kufanya nini? Hawezi kuchanga. Kwa hivyo mimi nitoe rai kwanza kwa wafanyabiashara wa mji wa Tunduma. Tunawezekana kabisa baadaye tukapata timu ya Premier League hapa Tunduma, kwa sababu vijana wenye uwezo wa kucheza mpira wapo, lakini hakuna wadhamini. Kwa hiyo mimi niombe watu wenye uwezo moja moja, tukiamua tunaweza, kwa sababu usisikie Yanga leo, kuna wazee waliamua tu pale Dar es Salaam wakajiunganisha wakapata timu inaitwa Yanga. Kwa hivyo na sisi Tunduma tunaweza, kwa sababu tayari tunaona ari ya watu kucheza mpira ipo. Lakini hatua ya pili niombe halmashauri ya mji wa Tunduma. Leo DC amesema halmashauri imetenga kama eka 9 hivi kwa ajili ya uwanja wa mpira. Mimi niombe halmashauri ya mji wa Tunduma, tumekuwa tukitenga bajeti lakini utekelezaji wake uko tofauti na bajeti tunayotenga. Lakini pia niombe halmashauri ya mji wa Tunduma watusaidie Tunduma Veteran uwanja wetu, wakitupatia hata eka 3 tu, hizo 9 wawe nazo, lakini Tunduma Veteran watupatie hata eka 3 tujenge uwanja wetu wa Tunduma Veteran sisi kama Tunduma Veteran, ili tuweze kuutunza na tutumie katika michezo katika halmashauri yetu ya mji wa Tunduma.
Ruhanga, mwenyekiti wa Tunduma Veteran.
Imekamilika.
Furaha kubwa sana sababu tunachukua kombe na kombe litabaki kwetu.
Kubuchi mko wapi? Kubuchi uko peke yako.
Na mazoezi ya kutosha, sababu timu kama wewe ulivyoona timu zilikuwa zina ushindani mkubwa wa kutosha na watu walijiandaa na sisi tulijiandaa vya kutosha.
Mwambao, Mwambao uko peke yako. BBG,
Tunduma watu wanapenda michezo.
asante, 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 asante jiji.
Nachokiomba serikali itupe viwanja ili kuhamasisha vijana nao wengine wafanye mpira, wapende michezo.
Kwawa, kwawa, kwawa. Asante, asante.
Ushindi huu tulijiandaa sana, lakini pongezi kwa makocha pamoja na viongozi wote. Kitu kilichotubeba mshikamano katika nidhamu na mshikamano.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.